Kazi yangu nafanya kazi ya usafirishaji maarufu kama bodaboda. Mara ya kwanza juzi nimekuja usiku, kazi yangu nakuja saa 4 nyumbani, nikakuta watoto wako kwenye mazingira ambayo sio mazuri sana, hawajala. Nikawauliza watoto, vipi, mama yenu yuko wapi? Watoto walichonijibu wameniambia mama ametoka toka saa 4. Nikajaribu kupiga namba zake sikufanikiwa, maana yake simu hazijaita. Nilichofanya mimi nimechukua jukumu la watoto wapate namna ya kuishi, kula. Hiyo ni majira ya saa 5 hiyo. Baada ya watoto kula, mimi nikatulia, nikajua mtu atakuja. Palipokucha asubuhi, nikaanza safari namna ya kumpata huyo mke wangu kwamba yuko wapi. Cha kwanza nilichokifanya nimeripoti kituo cha polisi hapa Unga Limited. Nikaenda nikapewa RB ya kuendelea kumtafuta. Nilipokuja huku mtaani kufanya namna ya kumtafuta, nikapata taarifa kwamba kuna mtu jana mitaa fulani hapo nyuma amekutwa akiwa amefariki guest house, nyumba ya wageni. Nilichofanya mimi, kwa vile tayari naye RB, tukaongozana na balozi wa mtaa hapa, wa shina hapa, tukaenda mochwari. Tulipofika mochwari nikaona niende kutambua kama ndio yeye, kama sio yeye, then niendelee kumtafuta mke wangu tu kwamba yuko wapi, kwa sababu mbaya zaidi sina mawasiliano yote ya simu haipokelewi. Nilipofika pale mochwari, kwa kweli nilionyesha picha yake kwa yule mhifadhi miili pale mochwari. Baada ya hapo akasema mbona ni yeye? Nikaenda nikashuhudia ni yeye. Nikamuuliza huyu bwana wa mochwari, nani huu mwili umeletwa na nani hapa? Kaniambia ni jeshi la polisi. Ndio nikaenda hapo Central, nikaenda ofisi huku gorofani juu ya OCCID huko juu. Akanipa taarifa kamili kwamba ni kweli tumepigiwa simu kwamba kuna dada mama amevia guest. Akanipa taarifa zote kwamba ni kweli wamekuta ameingia guest na mwanaume alipomaliza huko ndani kufanya shughuli zao huko, kijana akatoka akasema naenda kununua chakula, kwa taarifa ya wahudumu wa hiyo guest hiyo. Baada ya hapo wahudumu hawakumuona huyo mtu tena. Ndio hapo akapigia simu jeshi la polisi, wakaja wakachukua huo mwili. Kwa hiyo nilichokifanya mpaka sasa hivi ni kufanya namna tu ya kuzika. Sasa kwenye kuzika nako ndio hii hapa imeleta tafrani, kwa sababu ndugu wanataka kuondoka na maiti na watoto pia. Maana yake mimi waondoke waniache kweupe, mimi sina hilo wala lile. Maelewano mara ya kwanza nilipoenda kujitambulisha kwao, maana nimeenda kujitambulisha nyumbani, maana mara ya kwanza huyu mama nimemkuta hapo kwa mamake mdogo, nikawa tumeelewana sisi tukaendelea kuishi. Ilikuwa mwaka 2009 mpaka sasa hivi ni takriban miaka 15. Baada ya kumchukua tulivyokaa, nikaenda kujitambulisha nyumbani. Hapo wakaniambia kwamba mahari yetu kuna ng'ombe wawili wamesema italipwa. Wakasema labda tukijumlisha na pesa itakuja kama 600,000. Tulivyorudi hapa mimi na mke wangu tukawa tuna safari sasa na maisha namna gani tuweze kuweka mambo sawa, tuweze kupeleka hiyo mahari, maana sisi tunajua mahari inalipwaga muda wowote, tuna mahari haishagi. Hata hivyo ukiangalia ishatumia tu gharama nyingi kiasi kwamba hata ningesema labda hiyo mahari ishalipa tu, na tunasemaga si mahari haishagi kwa sababu inapotokea tukio utahusika kwenye 1 2 3 kusaidia familia. Kwa kweli siwezi kusema kwamba imetolewa kitu, sijatoa chochote, isipokuwa ilikuwa ni makubaliano tuweke mambo sawa alafu tulipe. Ila kuna mambo mengi ambayo nimeyafanya ambayo inanihusu kama mkwe. Kwa kweli mtangazaji, naweza nikasema hiyo ni uongo mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia majirani wote wanaoishi maeneo ya hapa Hakuna ambaye anaweza akanitabiria kwamba nina sifa mbaya ya kwamba mimi ni mnyanyasaji wa familia, bali nimekuwa mkiongozi ambaye huwa mara nyingi nikiona mtu amekosea huwa namshauri tu, namshauri kwamba asifanye hivi, lakini kwa kweli sijawahi kumtisha mke wangu, nampenda sana, na kwa kweli sijawahi kumtisha chochote isipokuwa ni mengi ananifanyia ambaye mara nyingi nayavumilia kwa sababu ya familia yangu naipenda, na sipendi kuona watoto wakihangaika au labda wakiwa kama yatima. Ni jambo ambalo namwaza mara nyingi sana, mwambia angalia, hata kama unipendi mimi, angalia hii familia. Mheshimiwa mtangazaji, ni mambo mengi sana nimetendewa na mke wangu, kwa kweli navumilia sana, ni mvumilivu, kama ni mvumilivu ni mvumilivu. Mpaka amefikia hivyo, ameamua tu kunizaa na amenizalisha muda mrefu sana, lakini mara nyingi sana naangalia familia, namwambia hebu kuwa makini na familia, wapate haki zao za msingi za kusoma, ili nao baadaye waje kuwa watu ambaye wamefuata njia nzuri ambaye ya malezi ya baba na mama. Hata kuna kipindi fulani aliondoka, huyu mama alimchukua akaenda naye nyumbani, ghafla tu akamchukua akasema naondoka na familia yangu. Lakini nikampigia simu nikamwambia hao watoto wanasoma tu, watakosa haki zao za msingi za kusoma. Kwa nini tu watoto wasije wakaendelea na masomo? Nikajaribu kumbembeleza na mke wangu pia nikamwambia kama kuna jambo ambalo nimekosea, hebu tusameane, ili mradi tu tuangalie hao watoto ili wasije wakaishi maisha ambayo haipendezi, ili waendelee na masomo, tusimnyime haki zao za msingi za kusoma. Aliporudi kurudi hapa nyumbani akawa amesema nawaleta watoto waendelee na shule. Watoto wakaendelea na shule, lakini yeye akawa yuko kwenye mambo yake ambayo kwa kweli namjaribu mara nyingi namjaribu kumshauri tu kwamba acha hii njia, hebu twende namna hii. Kuna kipindi fulani ikafika akasema bana, mimi natafuta watu wenye hela kabisa, watu ambao wana uwezo wa kunitengenezea maisha, mimi sitaki kuendelea na maisha na wewe tena. Nikamwambia mama, kumbuka maisha ni kushuka na kupanda. Hujui mwaka kesho Mungu ametuandalia katika mazingira gani, tutaishi kwenye mazingira gani. Hebu vumilia, kuna maisha ni kushuka na kupanda, hebu tulia. Hapana, akakataa kabisa, akawa kwa kweli haeleweki. Yaani ukisikia story kwa huu mtaa kwa kweli inasikitisha, ila nimechaguaga kuwa bize mimi kufanya malengo yangu na kuhakikisha watoto wanaishi vizuri. Kwa kweli kama wataondoka na mwili wa mtoto wao, mimi naweza tu nikasema waondoke nao. Muhimu tu kama watoto nifanye namna yote ili kwamba hata wakifika huko wakisindikiza mwili wa mama yao, basi warudi tu waendelee na masomo huko. Maana watoto wako shule, mkubwa yuko form 2 na mwingine yuko darasa la 3 na mwingine yuko darasa la kwanza wa mwisho. Kwa kweli ni watoto ambao wanastahili kuendelea kusoma. Nawaza tu wanaume wenzangu, tuwe makini sana nao watu, tuwe makini sana. Alafu lingine pia tumtangulize Mungu, maana kilichonifanya mimi nikawa mvumilivu mpaka sasa hivi, kwa kweli nimejifunza mambo mengi. Mimi ni mtu nampenda Mungu sana, huwa mara nyingi sana napenda kumshauri mtu. Kwa hiyo napenda tu kusema jamani, hebu tuwe wavumilivu. Alafu niombe pia wadada, angalieni maisha. Mtu ambaye umeanza naye maisha, hebu vumilia. Haya maisha kuna kushuka na kupanda, leo kesho. Mungu anaweza kukunia nazi mkaja kuwa watu tofauti. Leo labda maisha mmekunywa uji, hebu vumilieni na maisha jamani. Na ndivyo nilivyokuwa namwaza mke wangu, tuvumilie, tuvumilie. Maisha ni kushuka na kupanda. Kuna kipindi akaniambia kabisa nimempata mtu na maisha yake na nyumba yake, kwa hiyo mimi sina haja tena ya kuendelea kwa maisha. Nikamwambia kwa nini? Hebu tuvumilie, kesho kutwa tutaweza tukawa nyumbani kwetu. Kwa hiyo kwa kweli naanza tu, hebu tuangalieni haya maisha jamani, kwa sababu kilichopelekea mke wangu mpaka sasa hivi siko naye, naweza nikasema tu ni haya maisha ya tamaa, tamaa hizi. Ni tamaa, kwa ujumla ni tamaa. Ni tamaa, na sijajua, ila pia nimeshaombaga Mungu nikamwambia Mungu, Mungu, naomba unilinde. Naomba uwe mbele yangu, iliyo inayotendeka kwa siri, naomba unionyeshe kwenye mwanga. Kwa kweli nikawa namuhisi tu Mungu hivyo, na kinachotakiwa katika maisha, moja kwanza wewe mwaminifu. Ukishakuwa mwaminifu Mungu atafanya kila jambo kwa wakati wake. Ndio maana Mungu amesema shukuruni kwa kila jambo, liwe jema liwe baya. Mungu kwenye maandiko yamesema kwamba ufanyaye kwa siri yatafichuliwa kuwa wazi kwenye mwanga. Sasa hiyo mimi sijafichua mimi.
Na mengine pia hata kama nimesikiaga kwa watu sikufuatiliaga, ile ilikuwa namwachia Mungu, lakini Mungu anafichua vitu kama hivyo.